Yes, of course, mimi tawali karibu ndugu yangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo wameona mkutano wa Young Africans ambao umefanyika jana na baada ya bajeti kubwa kupitishwa kutoka bilioni 25 kwenye msimu uliopita na kuingia kwenye bilioni 33 kwenye msimu huu, lakini pia thamani ya Yanga kuanzia sasa kwenye soko la hisa ni bilioni 100. Lakini kubwa waziri wa ardhi amethibitisha ndani ya wiki mbili Young Africans watakabidhiwa hati yao ya ujenzi wa uwanja wa Kaunda Stadium. Moja ya ndoto kubwa walikuwa nao Young Africans, na wamesema wameweka bajeti ya bilioni 33 kwa ajili ya Champions League mwaka huu. Wana jambo lao wananchi. Je, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mungu ni mwema ndugu yangu, naendeleaje?
Salama. Jana tumeshuhudia mkutano wa kikatiba wa Young Africans kupitisha bajeti na kuangalia mapato na matumizi waliopatikana. Kwenye mapato na matumizi ya msimu uliopita Young Africans wametumia bilioni 23, lakini imebaki kama milioni 300 hivi. Hiyo wanasema wamebaki milioni 300 kwa maana hawajapata faida wala hawajapata hasara
Imebaki milioni 300 hapo hawajapata faida wala hasara, hiyo kidogo inanichanganya. Imebaki hiyo milioni 300 imebaki kutokana na kilichofanyika msimu uliopita au ilikuwa ndani ya akaunti?
kilichofanyika msimu uliopita.
Kwa maana yake basi wamepata faida ya milioni 300. Kwa sababu mimi sielewi ukifanya afu ikabaki milioni 300, maana yake milioni 300 sio hasara, maana yake ni faida. Lakini ingekuwa deficit ni milioni 300, maana yake kuna hasara ya shilingi milioni 300. Sasa ukisema wana milioni 300 imebaki alafu sio hasara sio faida, mimi kidogo inanivuruga. Yeah.
Hiyo wanasema bakaa.
Yes, bakaa, lakini hela yako kama ilikuwa ni umetumia afu imebaki, hiyo bakaa ndio maana yake labda ilikuwepo kwenye account kabla hawajaanza kuingia kwenye budget ya msimu uliopita. Mimi ndio naelewa hivyo. Yeah.
Bajeti yao safari hii ni bilioni 33. Wamesema wameweka hivyo kwa ajili ya Champions League na wamechanganua mishahara ya Yanga sasa hivi inafika mpaka kwenye bilioni 7 msimu mmoja bilioni 7.
Kwa msimu mmoja.
Pia usajili umeongezeka, wamemtaja Mzize kama mchezaji anayelipwa ghali zaidi kwenye kikosi cha Young Africans kuhakikisha kwamba anabaki Young Africans. Kwa hiyo huenda matumizi yameongezeka.
Kwanza ni jambo zuri kama kuna mchezaji mzawa alafu ndio anaongozwa kwa kulipwa kuliko wachezaji wengine. Hili na yenyewe ni jambo zuri kwa wachezaji wa Kitanzania, na nafikiri ni kitu kizuri kwamba kumbe inawezekana kukaa kuna mchezaji mzawa kwenye kikosi cha hizi timu zetu kubwa mbili au tatu akawa analipwa zaidi. Hatujui ni kiasi gani, lakini kama wao wamesema na tunaweza kuwaamini walichokisema, basi ni jambo zuri sana. Yeah.
Bajeti yao unaizungumziaje bilioni 33?
Bajeti unajua ni kutokana na jinsi mnavyokuwa. Bilioni 33 yes, lakini ni fedha nyingi sana kwa klabu zetu hizi kupiga hatua hiyo. Swali linakuja, wanaweza kuzipata hizo fedha kwa wakati? Kwa sababu kama ndio ni bajeti hiyo, na kama kutakuwa kuna pungufu wanaweza wakaipata kwa kipindi ambacho msimu utakuwa unaendelea. Lakini pia nikumbushe kuwa na bajeti kubwa si maana yake mafanikio. Unaweza kuwa na bajeti kubwa lakini mambo yako pia yasiwe mazuri sana. Tumeona kuna clubs nyingi zimekuwa zina bajeti kubwa lakini bado kwenye mafanikio au kwenye mwendelezo wa kupambana kupata mafanikio zikawa hazijafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Yanga bajeti kubwa kwanza waichukulie ni sehemu ya kupiga hatua kimaendeleo, lakini wasiichukulie ndio tayari ni maendeleo, kwa sababu ukawa nayo afu hujapata maendeleo na yenyewe itakuwa ni kazi bure pia. Kwa hiyo ni jambo zuri na niseme ni jambo la kulisimamia kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu fedha zinahitaji pia utaalamu kwenye usimamizi ulio sahihi. Na wao wameanza kwa kuonyesha huu wazi. Kwa hiyo ni jambo zuri sasa, kwa sababu wanaweka hiyo budget na kuielezea. Ni vizuri sana nafikiri ikaendelea kuwa budget ambayo ina uwazi zaidi itakapofika tu watu watakapotaka kuhoji kwamba msimu uliopita tumemaliza na bilioni 33, kimefanyika kipi na kipi, basi wawe wazi kuwaeleza watu kama ambavyo walivyoanza kuitaja hivi.
Wananchi wenyewe wameridhia.
Sawa, waridhie, kwa sababu sijawahi kuwasikia wakikataa na hata kuhoji huwa hawahoji. Kwa hiyo kuridhia kwao ni jambo zuri, lakini alituzuii sisi wadadavuzi kuhoji, kwa sababu kama fulani amesema ndio, haina maana watu wote wa Tanzania wamesema ndio. Na nikukumbushe kitu kimoja, hawa wananchi wanaoridhia huwa ni wawakilishi tu wa wananchi, sio wananchi wa Tanzania nzima au duniani kote wamekubali. Wengine hawapati nafasi ya kuingia mule. Kwa hiyo kukubali kwao ni jambo moja, na kukuona kwamba ile ni sawa haina maana kila mtu ameona ni sawa. Wanaoweza kuhoji wapo, wataweza kuhoji.
Umezungumza hapo wananchi ni wawakilishi wa wananchi wenzao. Jana rais wa Yanga kwenye hotuba yake amedadavua pale Yanga wana wanachama 900,000, akasema tutafanyaje huo mkutano wa wanachama wote 900,000 wakaribie, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo wao katika transformation yao wanaisema, wamethibitisha kwamba ni transformation bora zaidi kuliko transformation zote. Ya kwanza hiyo ya wanachama kuja kimakundi kwa maana ya kuwakilisha wengine, lakini pia kuelekea kwenye uongozi, transformation ya Yanga itakuwa ina pande mbili, ya Yanga Company na Yanga Sports Club. Lakini Yanga mwenyekiti ama rais wa bodi ambaye kwenye Yanga Company atakuwa ni rais wa Young Africans, ndio atakuwa mwenyekiti, tofauti na Simba ambaye mwekezaji ndio upande wa mwenyekiti wao. Yanga imeenda tofauti na hivyo.
Unajua hizi tunazoambiwa za Yanga ni hadithi nzuri kuzisikia masikioni. Ni hadithi ambazo zinavutia sana na masikio ya kila mwana Yanga na wapenda mpira kama sisi tungependa kuzisikia. Mimi nafikiri sasa wangeenda kwenye utekelezaji ili tuone kama kweli haya yanafanyika, kwa sababu imekuwa ni hadithi ya siku nyingi sana toka imeanza. Kama unakumbuka Yanga na La Liga tuliambiwa itakuwa kesho, kesho kutwa, na tukaambiwa hii itakuwa ni bora zaidi. La Liga na Yanga wakaishia njiani, tumekwenda hatukuwasikia tena La Liga imekuwa kimya, wakarukia kwenye hiki, wakarukia kwenye kile. Mimi nafikiri kwa sisi wadau wa soka masuala ya hadithi imetosha. Wafanye hii sasa transformation tuione. Swala la kwamba watu wote 900,000 hawawezi kuingia, it's so obvious. Kwa sababu kwanza Yanga au Simba kuwa na wanachama 900,000 wala sio jambo la kujisifia. Kwa sababu hizi klabu watu 900,000 ni wachache sana, milioni 2 ni wachache sana. Kama kutakuwa na utaratibu mzuri wa kuwaandikisha watu na kuwapa nafasi ya kujiandikisha wanachama. Kwa hiyo imefikia wakati sasa kwamba kweli watu 900,000 hawawezi kuingia, watu milioni hawataingia, wala milioni 2 hawawezi kuingia. Kwa utaratibu mzuri ni jambo la kawaida na inatakiwa lifanyike. Lakini haya mambo yasifanyike, utafikiri ni jambo ndio yani jipya duniani kwamba halijawahi kufanyika sehemu yoyote, kwamba kwa sababu sasa limefanyika sisi tuna hili, lakini halifanyiki kila siku, ni hadithi tu, halifanyiki kila siku. Sasa hii hadithi ziishe, haya mambo sasa yafanyike kwa vitendo. Kwa sababu mimi nikwambie kuna mambo mengi sana yamekuwa na ahadi yanatolewa na viongozi wa hizi clubs zetu. Sio tu hawa waliopo, hata waliopita na waliopita na waliopita, lakini mambo huwa hayatekelezeki na kila siku kunakuwa kuna uvumbuzi wa hadithi mpya. Mimi nafikiri sio jambo zuri.
Jana waziri wa mwenye dhamana ya ardhi amethibitisha, kwanza ni mwananchi, lakini pia amemwambia Yanga ndani ya wiki mbili atawapa hati yao, na kamishina ambaye anasimamia pia ilo sakata pia naye ni mwananchi. Kwa hiyo baada ya wiki mbili kila kitu kitaenda sawa, Yanga watakabidhiwa hati yao na wataanza kupewa baraka za kuanza ujenzi wa uwanja.
Mi kwanza sikuona kama kuna hoja ya msingi sana kwa mtumishi wa serikali kusema huyu ni timu fulani basi atatushughulikia. Unataka kuniambia kwamba watu wa serikalini, mfano akiwa Simba, nikaenda mimi Yanga na shida yangu, manake hawezi kunishughulikia kwa sababu mimi ni Yanga. Akashughulikia kitu fulani, bana mimi nataka nishughulikie nipate hati.